Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mimi naitwa Mwina Mohamed Seif Kaduguda, Simba wa Yuda. Nimebaki peke yangu Afrika nzima. Nimekuja kufanya kazi moja Simba Sports Club. Nimekuja kucheza mpira. Mimi si msomi. Nataka niwaeleze Watanzania wote kupitia mkutano huu. Mimi si msomi. Mimi ni mwanazuoni. Mwanazuoni ni zaidi ya msomi. Sasa katafuteni tofauti ya mwanazuoni na msomi. Nimemaliza degree ya ushirikiano wa kimataifa na utawala Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimemaliza stashahada ya kucheza mpira wa miguu katika Chuo Kikuu cha Budapest, Hungary, katikati ya Ulaya. Nimepewa cheti cha michezo na binadamu anayehisiwa ameongoza Olimpiki ya dunia kwa mafanikio kuliko binadamu wote, Juan Antonio Samaranch, na cheti cha utawala mchezo. Nimepewa leseni ya kukaa kwenye benchi. Sasa hivi huwezi kukaa kwenye benchi la timu yoyote duniani kama huna cheti cha UEFA wala cha shirikisho la soka Afrika. Nina leseni ya shirikisho la soka la Afrika ya kukaa kwenye benchi. Mimi ni gwiji wa mpira. Nimekuja kucheza mpira, sikuja kufanya longolongo. Ninachukua shahada ya sheria digrii ya kwanza ya LLB kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Nataka nije kusimamia haki na kuwahukumu watakaoidhulumu Simba Sports Club. Simba oye! Naomba niwaombe wana Simba. Kuna watu humu wasiopenda Simba, wasioitakia mema, wamekuja na goroli za rangi. Msiwape almasi wakawabadilishieni goroli. Msiwape almasi mkachukua goroli za rangi. Kaeni na almasi yenu, msiache lulu. Mungu amewaletea Mwina Mohamed Seif Kaduguda. Nije kucheza mpira. Namalizia kwa kuwakumbusha tena, naomba muweke kura zote. Kama mnataka mwakilishi kwenye bodi, mweledi, mbunifu, mtu wa mipango ni Mwina Mohamed Seif Kaduguda.